Mwananchi tunayaweka maoni ya Wakenya ama maoni ya wazazi kuhusu tangazo la serikali kuhusu kufunguliwa kwa shule.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa pili kote nchini kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto, baadhi ya shule zikisalia kufungwa kutokana na mafuriko. Je, umeridhishwa na agizo la serikali?
Nilikuwa naonelea hii swala wametushtukia juu walituambia shule imeahirishwa juu watoto walikuwa kama wangu alikuwa rudi tarehe 1 na nilikuwa nimejipanga panga. Sasa penye mvua ilikuja ikaharibu maneno, nilirudi nikapata hata hiyo pesa yote nimetumia. Sasa hata saa hizi wanasema hata mtoto arudishwe na mzazi, na mimi hata sina pesa ya kumrudisha mimi.
Hii swala ambayo serikali alisema arudishe watoto shule na sababu ya ile mafuriko ambayo ilikuwa, niliona ilikuwa jukumu mzuri ambayo serikali ilichukulia maanani na wakahakikisha kuwa wamebadilisha hiyo, sababu kulikuwa na machafuko nchi nzima, sababu ukiangalia eneo lile la mahali anaitwa kama hapa Mai Mahiu, tulipata watu wameathirika sana, na wengi wao wale waliathirika walienda kwa mashule. Sasa mimi naona ni vizuri serikali ilichukulia mkondo hiyo kubadilisha masiku za kufungua shule.
Mimi nimeshukuru serikali kutuunga mkono, na zaidi ya yote watoto wasafiri salama na driver wetu wao waangalifu kwa barabara.
Kulingana na vile nilisikia mkuu wa elimu akiongea ni kwamba hiyo time itakuwa covered. Ndio kuna wanafunzi ambao wako affected, but region yenye wangu wako haiko affected, na tunawaombea ya kwamba everything itakuwa sawa na they will be able to catch up.
Kulingana na vile serikali imesema ifungue shule, imefanya vizuri, lakini jambo la muhimu sana kwa hiyo mambo yote ni serikali kuhakikisha kwamba ijue inafungua shule, lakini hao watoto watakaa vipi?
Ni ngumu, ni changamoto, ni challenge, sababu kuna mtu amekuwa amejiprepare hapo awali, akarudi tena akatumia ile pesa.
Tumeshuhudia mashule zikibomolewa na maji, na kwa hivyo tuko na hofu sana wakati serikali inasema ya kwamba imefungua shule bila kutupea mikakati yenye wamepanga kuhusiana na vile wamefanya kuhakikisha ya kwamba zile shule watoto wetu wako safe. So ni swala chungumkuti, tungependa serikali wajitokeze na waweze kutujulisha vizuri sana.
Ni baadhi tu ya maoni ya wazazi, wengi wao wakiwa na matumaini kwamba muhula wa pili utaenda jinsi ilivyoratibiwa. Majid Hussein, Look Up TV,